Shosti Tusemezane.
Okay. Leo nataka nishare kitu na nyie jamani. Kuna kipindi bwana kwenye maisha yangu nilikuwa natafutaga kazi. Wakati unatafuta kazi nakwambia watu wanakwambia omba kazi, apply, sijui nini. Mimi ni artist. Nikawa watu wanakwambia kabisa apply, unaonekana kama ufanyi maombi, sijui kitu gani, sijui kitu gani. Si ndio jamani? Basi wanaanza kuambia unaona fulani mwenzako ameajiriwa. Hapo unakuta ni artist mwenzako ameajiriwa. Unaona fulani mwenzako ameajiriwa, sijui ame nini, wewe hufanyi chochote. Apply kazi na nini? Sasa sijui niseme hivi. Watu waliosoma fine arts, watoto waliosoma fine arts, here it's a tip kwamba artists kwenye kazi za serikalini, sawa, ukiwa umesoma fine art, yani degree ya fine art, sanaa za usanifu, kwenye kazi za serikalini unatakiwa uajiriwe Wizara ya Michezo na Sanaa au Baraza la Sanaa. Katika hivi vipengele hapa utakuwa katika kipengele cha afisa utamaduni, sawa eh? Au any category ambayo inahusu sanaa. Kwa hiyo the only place ambayo utakuwa unaweza kupata kabisa specific kabisa kwenye government ni kwenye nini? Kwenye Wizara ya Sanaa na Michezo, Sanaa na Michezo au Michezo na Sanaa, hiyo wizara hiyo jamani. Sehemu nyingine ambayo unaweza kupata kazi, vyuo. Vyuo gani vinafundisha fine art? UDSM, Bagamoyo, UDOM. Sawa eh? Na hizi college ambazo sasa hivi nazo zinaanza kufundisha nini? Zinafundisha fine arts. Chache sana, lakini vyuo mimi ninavyovijua vitatu, labda kama kuna wengine wanajua vingine. Sawa eh? Kwa hapo tumeshataja sehemu nne za serikalini, wizarani na hivi vyuo. Hivi vyuo vyote vitatu hapa ni vya serikali. Sawa eh? Ndio unaweza kuapply kuwa mwalimu. Sehemu nyingine fine art utakaweza kupata kazi kwenye private sectors. Sawa eh? Fine art ina wigo mpana, unakuwa unapata kwenye private sectors. Private sectors ni kama kuwa kwenye creative content, kuwa graphic designer, kuwa nini tena, makeup artist. Inategemea na wewe umespecialize kwenye nini. Sawa eh? Kwa sehemu nyingine unazoweza kupata kazi ni NGOs. Lakini NGOs kwenye fine art inataka mtu ambaye yuko very very creative in thinking. Sawa eh? Ambao they come up with the concept developments na nini, kwamba watu wana bidhaa yao, you have to think about the strategy na niliu. Watu wengine wanafanya hizo kazi kabisa ambao sio fine art. Haya, sehemu gani nyingine fine art anaweza kuajiriwa? Kujiajiri. Unaweza kujiajiri, though kujiajiri it's very tricky. Kwa hiyo watu wakiwa wanakupressurize kama mimi pressure nilopitia ya kuambiwa unabidi uapply, wenzako wameapply, wamefanyaje? You have to know wewe specialization yako iko kwenye nini na wapi unaweza kuapply. Sawa eh? So whoever is doing fine art au una degree ya fine art, unatakiwa uwe na specific area ambayo unataka umespecialize, kwa sababu tunafundishwaga vitu hivi vingi, lakini una muda mwingine you lose focus kwenye dealing with particular thing ambayo unaitaka ukitoka baada ya chuo. Lakini kwenye fine art kuna kitu unatakiwa kupick kimoja cha kukusaidia. Mpo?